Nyinyi mnajua tangu tuwe na serikali ya handshake, rais mwenyewe ameambia Wakenya mshauri mkuu alikuwa ni ule jamaa wa kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Si ilianza 2018 mambo ya handshake, operation ya poti ya Mombasa kuhamishwa kutoka Mombasa kwenda Nairobi silifanyika baada ya serikali ya handshake? Mwenye kuulizwa ni William Ruto ama ni kitendawili? Mwenye kuulizwa ni William Ruto ama kitendawili? Mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa, msihadaiwe. Serikali ya handshake ndio ilihamisha port operation kutoka Mombasa ikapeleka mahali pengine. Na mimi nataka niwapatie hakikisho ya kwamba wale ambao wangemshauri Bwana Kitendawili ili port operation isitoke hapa iende kwingine, wao walijiingiza katika biashara ya hiyo mambo ya reli, kwa hiyo mambo ya makonteina, kwa hiyo mambo ya ile biashara yote inaendelea kwa mambo ya port, na ndio sababu leo wanazunguka kwa mikutano wakijaribu kusema William Ruto alisema, William Ruto. Nataka muwaulize, kwani hawajui serikali ya handshake ilianza 2018? Na serikali ya handshake inahusisha hawa majamaa? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwapatie ilani, niwaambie nyinyi mliochukua nafasi ya watu wa Mombasa kupata ajira, vijana wa Mombasa, mkaenda mkajifanyia biashara zenu kwingine, chuma chenu kimotoni. Tarehe 10 mimi kwa inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, nikiwa rais wa Kenya, tarehe 10 mimi na sign executive order, hizo biashara zenu mtakomesha na mambo ya port operation itarudi hapa Mombasa, na watu wa Mombasa wataendelea na vijana wao na ajira ya watu wa Mombasa.